Chanzo cha mradi huu ni mwaka 2009 pale ambapo serikali za nchi nyingi za Kiafrika zilikutana Cairo, Misri, katika mkutano wa kawaida wa ushirikiano kati ya China na Afrika. Katika mkutano ule zilichaguliwa nchi nne katika nchi 54 za 55 za Umoja wa Afrika, zilichaguliwa nchi nne za kujengwa kituo cha kimataifa cha biashara. Mojawapo ikawa Tanzania. Kwa katika kutekeleza hilo, serikali ilitenga eneo hili la Kurasini kama sehemu ya kujenga kituo cha kimataifa cha biashara na logistics. Baada ya hatua hiyo, hatua iliyofuata kwamba ilikuwa ni serikali kulitoa hili eneo, kwa sababu eneo hili kama unavyoliona lilikuwa ni makazi ya watu. Kwa hivyo serikali ikalitoa hili eneo na utaratibu wa uthamini ukafanyika. Kwa hivyo kati ya mwaka 2013 na mwaka 2016 ilifanyika uthamini wa ardhi na mali ambazo zilikuwepo hapa na wananchi wake, na wananchi wakalipwa fidia, na fidia ikakamilika ilipofika mwaka 2016 serikali ikawa imeshalipa shilingi bilioni 101 kwa ajili ya kuwezesha wananchi kupisha, na ndio maana wananchi wengi mnavyoona walipisha eneo hili. Baada ya hapo, utaratibu wa kawaida wa kukabidhi eneo kisheria ili likabidhiwe Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia mamlaka ya EPZ. Kwa tarehe 10 Disemba mwaka 2019 rasmi EPZA kwa niaba ya serikali wakawa wamekabidhiwa hati ya kumiliki eneo hili. Kwa hivyo mwaka 2019 ilikamilika rasmi kwamba sasa eneo lipo chini ya mamlaka ya EPZA tayari kwa uendelezaji. Kwa hiyo kufuatia kukamilika kwa taratibu hizo, wale wanaofuatilia bajeti mwaka huu ukaandika bajeti ya serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara niliyoiwasilisha bungeni, na kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya tarehe 22 Aprili mwaka huu bungeni, ambapo aliweka mkazo kwenye ujenzi wa mitaa ya viwanda, yani industrial parks. Kwa hivyo sisi kama wizara tulifuatilia maelekezo hayo na tukaandika andiko namna ya ujenzi wa industrial parks, na tumezigawa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni industrial park za kitaifa ambazo zitakuwa chini ya usimamizi wa EPZ, mamlaka ya EPZ, na zingine zitakuwa chini ya usimamizi wa local government. Kwa hiyo zile ambazo zitakuwa chini ya mamlaka ya kitaifa zitakuwa chache, nyingi tunataka zimilikiwe na halmashauri kule. Kwa hiyo moja ya maeneo mitaa ya viwanda ambayo serikali inataka kuyasimamia moja kwa moja kupitia EPZ ni hili eneo la Kurasini. Kwa hivyo kwa Dar es Salaam hii itakuwa ni moja ya mitaa ya viwanda kwa maana ya industrial park, lakini ndani yake pita itakuwa ni business center and logistics center, na imekuwa hivyo kwa sababu ipo karibu na bandari na nitaeleza baadaye kidogo. Kwa hivyo nataka kutangaza rasmi kwamba sasa mradi huu unaanza, na mradi huu utakuwa na mambo mengi, lakini ya msingi matano yafuatayo. Moja, tutajenga ujenzi wa viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, agro processing industries. Utakumbuka kwamba kwenye sera yetu ya sasa na mpango wa maendeleo na kwenye ilani ya CCM mwaka 2020, mkazo umewekwa kwenye kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na madini. Kwa nataka tutumie eneo hili hapa kwa lengo la kuongeza thamani ya mazao. Yakishachakatwa hapa, badala ya kusafirisha mazao kama yalivyokwenda nje, yanachakatwa hapa, yanaelekea bandarini, yanasafirishwa kwenda kwa ajili ya kuuza nje. Kwa ile eneo ni muhimu sana kwa ajili hiyo. La pili ni ujenzi wa viwanda vya kutengeneza na kuunganisha bidhaa mbalimbali ikiwemo kuunganisha vifaa vya elektroniki. Kwa hivyo hapa pia itakuwa ni industrial park hiyo, ndani yake kutakuwa na viwanda vya kutengeneza na kuunganisha bidhaa mbalimbali ikiwemo hizo bidhaa za electronic. Kwa hivyo wenzetu watakapofanya feasibility study watatoka na mpango kamili zaidi. Ya tatu, utakuwa ni ujenzi wa kituo cha kimataifa cha mauzo ya mazao ya kilimo. Hapa tunataka tuifanye kuwa ndio ile international market. Soko kubwa la mazao. Mazao ya biashara ni yataje machache: chai, kahawa, korosho na mboga mboga.
Yote hiyo ni kwa sababu ya eneo lilipo. Kwa sasa hivi hatuna kituo maalum kwa mfano cha kusafirishia mboga mboga, horticulture. Nyingi na kule Arusha zinakwenda kwenye nchi jirani, zinaenda nje. Tunataka zifanyike hapa. Kwa sababu hiyo, hapa tutajenga pia maghala ya kuhifadhi katika hali ya uasili na ubaridi, cold facilities. Kwa hivyo tuna changamoto sana Tanzania, hatuna vifaa vya kutunza kwa mfano mboga mboga hizi ili ziweze kusafirishwa nje lazima ziwe katika hali yake ya asili. Hapa tutaweka cold facilities ambazo watu wakulima wetu wakileta mazao yao yananunuliwa hapa, yanapakiwa vizuri, yanatunzwa, yanaweza kaenda Ulaya, Marekani, Asia na kwingine kote yakiwa katika hali yake ya asili. Namba 5 itakuwa ni ujenzi wa kituo cha kutolea huduma, one stop center, kwa sababu hii ni international export zone. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hapa huduma zitakuwa ni zote, kama unakuja passport, kama ni visa, kama ni export permit, kila kitu kitafanyika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni international one stop service center. Akiingia hapa mfanyabiashara anafanya yote, anaingia kwenye bandari, anasafirisha mzigo wake bila tatizo. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya maandalizi ya kuingia katika biashara ya Afrika. Kumbukeni juzi bungeni niliwasilisha mkataba niliomba bunge liridhie mkataba wa Tanzania kujiunga na eneo huru la biashara la Afrika, Africa Continental Free Trade Area. Sasa katika kuingia huko, maana yake lazima pia ujiandae kuuza bidhaa, usije ukageuka tu kuwa ni soko. Kwa sisi hii ni moja ya maandalizi makubwa ya kuingia katika soko hilo, kwamba tutakuwa na vitu vya kuuza hapa, na si kwa sababu Mungu ametujalia tuna bandari hapa, itatusaidia kusafirisha bidhaa kwenda nchi mbalimbali za Afrika na dunia yote kwa ujumla. Kwa hivyo katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameidhinisha shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu kwa kuanzia shilingi bilioni 30. Sasa hizi fedha zitatumika kwa ajili ya nini? Fedha hizi zitatumika moja kwa ajili ya kujenga ukuta. Ndio maana sasa EPZA na wenzetu JKT Suma wamekubaliana, wameshinda tena hawa, watajenga ukuta kuzungusha ili eneo kama ambao tumelitembelea. Kama unavyoona sasa hizi linavamiwa, tuliwaruhusu wenzetu halmashauri ya manispaa ya Temeke, hii ni mradi wao wa kupaki magari, yataondoka haya yote. Sasa eneo litakuwa secured kwa ukuta. Ya pili ni kuweka miundombinu wezeshi. Kwa hiyo namely umeme, maji na barabara. Hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo tutaweka miundombinu ya wezeshi hapa, barabara, maji, umeme. Mradi huu utatekelezwa kwa ubia kati ya serikali na wawekezaji wa sekta binafsi. Tayari serikali imeshagharamia, imeshatoa eneo la serikali hili, tumeshalipa bilioni 101. Serikali itawekeza katika miundombinu. Tunajenga ukuta, tutawekeza miundombinu ya umeme, maji na barabara. Serikali itafanya hayo. Kwa tayari serikali ni mdau mkubwa. Tayari yeye imeshawekeza. Sasa kujenga hivyo ambavyo nimevieleza, viwanda, hizo logistic center, tunawakaribisha wawekezaji wa sekta binafsi. Na tulitangaza EPZA kupitia utaratibu wao wa kisheria walitangaza, tuliwaomba watu wenye nia ya kuwekeza wajitokeze. Na tunashukuru Mungu walijitokeza wawekezaji, na baada ya kufanyika uchambuzi wawekezaji watano ambao nitawataja hapa. Jambo hili la wazi kabisa, wananchi walijue. Tumepata wawekezaji watano wenye nguvu sana wa kuwekeza hapa. Hawa ndio wameonyesha nia. Waliojitokeza ni DP World, kampuni ya DP World inatoka Dubai hii. Kuna ingine inaitwa EOS Wed, hii inatoka Egypt. Ingine inaitwa Agility na yenyewe inatoka Dubai. Na Galco, Galco ni kampuni ya Tanzania, wale wanaifahamu Galco ndio GSM nadhani. Yes. Na mwisho ni Shanghai Lingang Group Company Limited ya China. Kwa hiyo tuna kampuni tano na tunashukuru Mungu kwamba pia kampuni ya Tanzania mojawapo ipo. Na tangazo lilikuwa la kimataifa na ndani wawekezaji wote walikaribishwa. Bahati nzuri au nini, tumepata kampuni 4 za nje na kampuni moja ya Tanzania. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea, maana yake watu wa shortlist. Wale ambao wataona wana qualify watawapa sasa kinachoitwa hatua inayofuata ni kupewa nini? Ile waandike sasa Andiko, si ndio? Andiko la mradi, na hatimaye watapatikana wawekezaji katika andiko hilo, ama moja ama kwa joint venture, ambao watashirikiana na serikali kwenye kuendeleza mradi huu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu mimi kwa sababu ni mradi wa siku nyingi huu. Nashukuru Mungu kwamba jambo linatokea. Wenzangu walipambana wakafikisha walipofikisha. Sasa mimi nimepata bahati kwamba unaenda kuanza katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliniamini kusimamia sekta hiyo ya viwanda na biashara. Kwa hivyo haya mambo ambayo tunazungumza ya kujenga mitaa ya viwanda, wala walikuwa nadhani kwamba ni story, ni really. Tunatarajia mwaka kesho Juni wawekezaji watakuwa humu ndani tayari kwa kufanya mambo makubwa ya uwekezaji ya kujenga industrial park. Na mimi nashukuru Mungu, hii ndio itakuwa industrial park ya kwanza. Na Mheshimiwa Rais ikimpendeza, ikiitwa Samia Industrial Park itakuwa inapendeza kwa sababu ndio industrial park yake ya kwanza ambayo alituagiza. Kwa hiyo sisi tumetekeleza, lakini hiyo ataamua mwenyewe, lakini nataka tu nitangaze kwamba hii ndio industrial park ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais aliniagiza nisimamie. Sasa tumeanza na tunaendelea na zingine nyingi ambazo tutajenga katika nchi.